Okay, mtazamaji wa Kwaro TV, hatimaye MCZO Mofan Big Toreno amewasili Tanzania salama salimini na tupo naye hapa. Bwana kwaje mzee?
Kama kawaida kwa.
Hongera sana baba.
Nashukuru Mungu inshallah.
Hongera sana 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 kwa kupeleka Singeli International.
Ya, nashukuru Mungu inshallah nimerudi salama, amina.
Bwana, tunapenda sisi kama watu wa media tuna support Singeli kwa 100%. Tunahitaji kujua safari yako ilikuwaje kwa ujumla.
Safari yangu ilikuwa nzuri, nimefika salama na nimepokelewa vizuri inshallah. Nashukuru Mungu nimepiga show nzuri na nimerudi Bongo fresh.
Ni changamoto gani umekutana nazo katika safari yako kutoka Tanzania kuelekea Dubai katika show yako?
Changamoto nikutana nayo sina changamoto kwa sababu sijaenda na DJ, lakini DJ wangu ndo ananitengenezea playlist na mambo kuperform. Kwa hiyo changamoto yoyote mimi sijapata, nashukuru Mungu nimeenda salama na nimerudi salama.
Mmetoka wangapi hapa Tanzania kuelekea Dubai?
Nimetoka mwenyewe kwa ajili ya bajeti yake mwenyewe mwenye show alioniita. Nimetoka mwenyewe pia kule nimekutana na DJs tofauti ambao nilikaa nao, nikaweka chini nikawaelekeza jinsi gani ya kuplay.
Kitu gani kipya MCZO Mofan umekutana nacho katika muziki wako Singeli Dubai?
Kitu kipya, mashabiki wapya, kwa sababu nilikuwa sijategemea kama wa Kenya, Uganda, Nigeria napenda Singeli, kwa sababu wao unaambiwa ndo waliolipa viingilio wengi. Na hata mwenye show ni Kenya na mbele event, sio Mtanzania. Kwa hiyo hivyo yani nimeshukuru Mungu na nimepata yani kitu ambacho naamini kwamba sio pale tu. Sijajua next time yani sijajua kwa sababu mpaka nimeonekana Dubai tena na nimepata shavu la Oman, next time naingia Oman. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sijajua kila kitu kinawezekana kwa juhudi na uwezo na ubunifu.
Kuto kwenda na DJ Dubai kumekusababisha kokote kutokuwa na show kali?
Hakuna, kwa sababu show nimepost, simuona watu wanaitikia na wanaimba nyimbo zangu. Mimi lazima nipige nyimbo show kali kwa sababu nyimbo zangu zote mashabiki wamezishika.
Sawa, tuanzie hapo. Unawaambia nini wale waandaaji wa show wanaotokea international? Yaani kuhusu nyinyi na muziki wenu kwamba bwana sisi sawa ma Twitter huko bajeti kuna namna gani, lakini sisi tuna ma DJ ambao tunawaacha huko na sio sahihi. Muziki wetu utakuwa tuondoke na ma DJ. Unawaambia nini?
Mimi napenda kuambia na nishawaambia na wenyewe wanaelewa. Na hicho kitu wamekiolewa. Kwa hiyo next time kama ninavyokuambia, haiwezekani kaondoka peke yangu kwa sababu mtu mwingine anafanya show, promoter anajaribu. Afu anajaribu anakuta jambo limekuwa kubwa, ushaelewa. Kwa hiyo mwenyewe anavyoona jambo lake limekuwa kubwa ndo hapo atapotaka mimi sasa mimi tena ndo nalinga mimi tena mzee baba. Kwa hiyo mimi hapo ataponitafuta tena na nitamwambia na kamati yangu sawa, na hata yeye mwenyewe mwenye show kaweza kufuatwa na watu wananihitaji mimi, ushaelewa. Kwa hiyo mimi naamini next time itawezekana wote, so DJ tu, hata manager, sijua wote na utembea nao crew wangu pamoja gang.
Kwanza tukupongeze sana Bigi, una timu ambayo ya watu wana uelewa mkubwa sana katika maisha yetu ya kawaida tu. Watu kutokufanya kazi na wewe umeenda sehemu kufanya kazi peke yako wakabaki. Kawaida sisi wengine tungekunja, lakini nimeona wamefika hapa mapema sana, wana furaha, wanatarajia wakuone, na ulivyotokea tu wamefurahi. Kwa hiyo kanilo, hongera sana mkuu kwa kuwa na timu ambayo ni sahihi sana.
Ya, nashukuru Mungu kwa sababu wanangu tumetoka na umbali afu tumeamua kufanya muziki. Hata mara kwanza nilienda South Africa mwaka jana Johannesburg, nilienda kuperform nikiwa peke yangu. Lakini sasa hivi mtu akinihitaji siwezi kwenda tena peke yangu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu kinawezekana. Umoja ndio kusajua, umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Ndio maana tukajiita Pamoja Gang.
Sawa, unawashauri nini sasa wale wasanii wenzako wa Singeli ambao wapo hapa nchini Tanzania na wanafanya game? Wewe umerudi na unawashauri nini sasa wasanii wenzio?
Mimi napenda kuwashauri ubunifu ndio unaohitajika katika muziki, tuzidi kupeleka muziki wetu mbali inshallah. So unajua kwa sababu kila kitu kinahitaji ubunifu. Unabidi sio kila siku leo unatunga nyimbo nzuri, unabidi ufanye chupa kali, so unajua ujibrand, mtu akikuona kama msanii. Mimi napenda kuambia wasanii wangu tujitahidi kutoa ngoma kali na kufanya video kali na kusupport muziki wetu ufike mbali. Tusipende mambo ya janja janja. Sasa hivi muziki ushakuwa mkubwa. Watu wanauelewa nchi za watu, watu wanauthamini. Kwa hiyo sisi sasa hivi kazi kwetu sisi sasa ni yeah.
Swali la utani na la mwisho kwa MCZO Mofan, ulisemaga wasanii wanaacha kufanya kazi kuendekeza t-shirt zao za makempu, lakini leo nimefika hapa nimeona chini sio chini ya watu 100 na wamevaa PGF Pamoja Gang Family. Unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia hilo ni kitu wamekipenda mashabiki she. Mbona naona mimi sijavaa. Yeah, kwa hiyo mashabiki wangu wananisupport, mbona wamevaa au mimi sijavaa.
Bwana, huyo ni MCZO Mofan tulikopo naye hapa katika mapokezi yake airport. Bwana, karibu sana Tanzania mzee wangu.
Shukuru Mungu inshallah.